Unamaanisha huyu Lulu Hassan wa Citizen.
Wadera tumwirere nene ruru
Mavere malulanu
nandisi Samueli na Mezi ya Joyce.
City, City, Citizen.
Twende Citizeni kwa TV tuonekane, Biala Ziluto naye atuone.
Ona.
Tuko Citizeni, Wakenya wanatuona, wakiza TV yako nawe utulole.
Interview tumeenda ila kwa Lulu.
Ndiyo hatuchaenda.
Unamaanisha huyu Lulu Hassan wa Citizen.
Wadera tumwirere nene ruru
Mavere malulanu
nandisi Samueli na Mezi ya Joyce.
City, City, Citizen.
Twende Citizeni kwa TV tuonekane, Biala Ziluto naye atuone.
Ona.
Tuko Citizeni, Wakenya wanatuona, wakiza TV yako nawe utulole.
Interview tumeenda ila kwa Lulu.
Ndiyo hatuchaenda.
Unamaanisha huyu Lulu Hassan wa Citizen.
Wadera tumwirere nene ruru
Mavere malulanu
nandisi Samueli na Mezi ya Joyce.
City, City, Citizen.
Twende Citizeni kwa TV tuonekane, Biala Ziluto naye atuone.
Ona.
Tuko Citizeni, Wakenya wanatuona.
Lazima kuwe na connection, mali za yuni ukucheke kupiga mjei
Kwetu hapa Kenya
Blezo ndiyo Azlam, sisi majenzi ni wako ko Friday na jiken ham paro paro tunapewa wili palo usapata pija pija izi huku Kenya.
vijana ya venye watu wana
Kizindo jama jenzi kiriwa kimbiza wabunge. Kizindo jama jenzi kiriwa kimbiza wabunge. Wakenya wakiwa upande wetu, ni nani aliye kwake Ruto? Wakenya wakiwa upande wetu, ni nani aliye kwake Ruto? Walipokalipia kalipo na punge, mruzo wa magena, mruzo wa magena, kama mali za zina, kumbe walikuwa ni wale majenzi waliojawa hasira mingi.
wabunge wakasikia Nami na mimi nikakaji rizazi nami ni kazi kadiagazi
Na mimi nikaludiza iyo diagazi kwa yure aliyeiruza, kwa yure aliyeiruza, kwa yure aliyeiruza.
Kama kyalambe kinajokuraza
kwa emboto wara kubona kwa sababu ujasigiki ni bola husigiki ama uruzi mofulela ama uwaje mboto ivimbe sisi tukuze kerere.
akiwimbo
Naam kabisa mtazamaji, kama unavyoona ni Nyakababa Comics kutoka Kisii. Karibuni sana.
Asante sana.
Mlisema mnatamani kufika Citizen. Kwa nini mmetamani kufika Citizen?
Kuona.
Na si kuona stesheni?
Wewe tu.
Ni kuona tu.
Ameniogopesha. Karibuni sana.
Wale wadera.
Karibuni sana. Kwa haraka haraka uweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Director G. Mimi ni ambaye nafanya videography ya hawa na ni manager wao pia.
Okay.
Ndio.
Mi naitwa kama Washington Emmanuel Maita. Mimi ni part of the comedy group.
Okay.
Inaitwa Brian Nyanga Matunda aka Nyakababa Comics, the cutest boy Omandawe.
Timo, hebu tu zoom cutest boy.
Omandawe.
Cutest boy.
Omandawe.
Na mimi ni handsome.
Wewe ni handsome.
Au tunamuita the poorest billionaire.
The broke guy.
Kwa nini?
The broke guy.
Walena ukakubali kuitwa hivyo?
Handsome. But handsome.
Ukikubali kuitwa broke utakuwa hivyo shida yako. Wajua malaika huwa anasema ataitikia dua.
Lakini itachange.
Nguvu ya ulimi, sio?
Itachange, Na imani. Na huyu cutest boy kama mnamuona.
Home and away.
Unaamini kwamba wewe ndio kati ya hawa wote?
Mwenye mwanya. Mwanya wa kupendeza yani.
Wewe mwanya ama mpengo?
Ni mwanya.
Mwanya. Aha.
Nami naitwa Master. Master Hey Sagwe. Nyabuto.
Ndugu yako ni yule kijana anaitwa nani? Anafanana na yeye.
Yupi? Onsongo.
Onsongo.
Ah, Sondo.
Onsongo kidogo ndani ni ndugu yako. Mlianza lini kutumbuiza watu hasa katika mtandao wa TikTok? Maanake naona mnajulikana sana na fan base yenu ni kubwa. Labda tuanze na meneja.
Comics tumeanza kitambo sana. Ni kazi ambayo imekuwa au vijana wakigrow ni kitu ambayo wamekuwa wakigrow nayo. Wamekuwa wakifanya pale YouTube wanaproduce, lakini TikTok ilipokuja wakasema tujaribu TikTok pale. Wakakuja wakaanza kuupload pale TikTok, lakini nyota yao ilianza kung'aa mwaka huu. Baada ya yale maandamano ya Gen Z. Walipotoa content ilikuwa inaitwa Gen Z, sijui kama mmesikia. Kishindo cha Gen Z wameimba sasa hivi.
Mtatuchezea Ehe, tena.
Yeah, kwa hivyo na tukianza na mwanzilisha ambaye ni huyu Brian anaitwa Nyakababa, ndio Nyakababa.
Cutest boy.
The cutest boy Omandawe.
Nyakababa Comics ni jina yake. Yeye ndio mwanzilishi. So Nyakababa Cutest Boy Home and Away akasema haizi fanya peke yake. Akatafuta vijana wawili. Walipokuwa watatu, lakini anasema nani atakuwa anatusaidia kuchukua hizi filamu. Ndo nikakuja ndani. Kwa mwanzo kwa nafanya film hizi full film ambazo ni 1 hour, wakawa wanaanza kufanya hizi short ndo labda zinaweza uza haraka. Kwa hivyo ndo waka break kuja kwa comics na nimekuwa nao. Labda Nyakababa tuanzie, ni kipi kilimsukuma aone kama anaweza Nyakababa Comics? Kinini ilikuwa pressure? Inspiration ilikuwa gani?
Wai, Nyakababa umeulizwa swali.
Hata atueleze, sio?
Cutest boy home and away. Ehe.
Ati umesema?
Nini ilikuwa inspiration?
Ni kitu gani kilikusukuma wewe ukasema tuanze Nyakababa nini Comics?
Ni venye kuna wimbo tulikuwa tumeweka ya SDA, nilikuwa naisikiza.
Ilikuwa inaimba aje?
Hiyo kama Kitalu.
Kitalu.
Kitalu. Hiyo ni nini?
Kuna wimbo inaitwa Kitalu.
Wimbo
Hebu imbeni kidogo.
Kama kitalu kilicho tayari
kuanguka, akitikisiki wala kuyu. Huyo wimbo sijui sana.
Tena. Mkazao kanisa.
Sasa ndo waka improvise wakakuja kama kiarambe. Kiarambe is a small insect yenye ina stink.
Wasp.
Inaitwaje?
Wasp.
Wasp, ya ndo kiarambe kwa Kikisii pale. Kwa hivyo waka improvise ile wimbo kama kitalu wakuja kama kiarambe.
Ila wewe si Mkisii.
Ah, mimi Mkisii. Mkisii kabisa I say.
Chea tuambie mwanzilishi.
Saa wakati walikuwa wanasikiza hiyo wimbo na mimi nikaingilia nikaanza kunini kuimba zangu, sikuwa najua hiyo wimbo sana. Wakacheka. Nikasema mbona wanacheka? Hebu acha tuimbe hiyo, labda itaweza chekesha watu. Tukaanza kuimba hivyo. Kuweka TikTok tunaona tu naje tunapata ma likes. Tukaamua acha tuende na hiyo nini mwendo.
Amku tap tap.
Tapuru.
Oh, mnaita tapulo tapulo. Na watu wana tapulo. Mnapata pesa kwa TikTok?
Pesa bado I say.
Lakini ulisikiaje, uliona kwamba video yenyu imeenda viral ile ya Gen Z?
Hiyo.
Mlijuaje, mligundua aje, mkaitana, mkaambianaje?
Si hapo kwa TikTok sasa, huyu ndio hiyo simu ya kuupload ni huyo ako nayo. Sasa alikuja akatuambia, je, kujeni muone venye hii imeenda viral. Sasa ndio tukaona hizi hapo.
Mkaona watu wanasemaje?
Kila mtu anakuambia nimeona, sijui kila mtu kwanza mtu alipost ile ya Gen Z alikuwa ni Alfred Keter. Akasema
Mkaisi aje?
Vizuri.
Furaha tel tel.
Moyoni.
Tukasikia furaha ubera ubera. Ni ubera ubera.
Mbwito mbwito.
Mbwito mbwito.
Na kwa hivi sasa mmeamuaje na kikundi hiki cha?
Kikundi chenyewe tungependa sana kiweze kugrow na siku za usoni iwe ni kama tupe vijana wengine changamoto kwamba hata kama hamna kazi mnaweza fanya art na hiyo art iweze kulipa. Unaona? Kwa safari ambao wamefika sasa hivi, hao vijana ni vijana ambao hawakuwa na ile imani kwamba wanaweza fika ambapo wamefika. Lakini
Ukisema wamefika ambapo wamefika, wamefika wapi?
Sio rahisi, si kila mtu ambaye anafanya content anakuja kuhojiwa na Lulu.
Oh, ah.
Hey, this is a very big step kwa vijana kama ambao unajua walikuwa wanakuja kila siku wananiambia, "Director, kila siku tunaweka clip na tena lakini hatuitwi mahali." Watu wanaitwa kwa TV, wanafanya interview, nawaambia ipo siku itafika. Kama siku hiyo ilifika leo,
Mkaamua mtutaje taje mtu.
Bana, unaona?
So ilikuwa ni strategic.
Ni strategic, hebu mtafute Lulu. Kama mtaka Lulu, basi mfanyie content. Unaona? Sasa Lulu naye Mungu nani? Mungu akamguza pale akasema basi njoo. Kwa hivyo ni safari.
Lakini Umesema kuhusiana na kazi, ila namuona mtoto mdogo sana.
Huyu ni mwanafunzi. Ila kabla atoke shule tunaambia tuongee na mwalimu mkuu pale. Akatuambia ni sawa, mnaweza safiri. Kwa hivyo tuko na baraka za mwalimu. Yani mwanafunzi, na pia tunaomba pia kama kuna mtu anaweza mguza pia msaidie kumaliza shule.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukasema ujiunge na wakina baba? Unajua kina baba wote na ndevu. Kitu gani ukisema kwamba acha nijiunge na
Unajua hawa niliwapata walikuwa wanapenda kucheza mpira, wakimaliza alafu ndio wanaanza wanakaa hawa wawili. Wanaanza kunini kufikiria content. So na mimi nakaa hapo karibu. Naona venye wana make content. Sasa inani attract. So na mimi nahisi vizuri. Okay, alafu ndio wananiambia aje, hebu tushike simu tukinini. Na warekodi na simu. Ndio na mimi siku moja nikakuja na content fulani. Ndio nikaimba, wakaniambia hebu tuweke naye.
Ulikuja na content gani? Hebu imba.
Kuna wimbo walikuwa wanaimba nilionanga TikTok.
Hiyo wimbo ni ya Kikisii.
Ilikuwanga inaimba aje?
Aye orie.
Ni ya Kikisii.
Hebu imba tusikie kidogo.
Genda chikoni.
Oh, ni
Mmesahau?
Tunajua. Genda chikoni onyore amatunda.
Aye orie.
Genda chikoni onyore amatunda.
Aye orie.
Aya orie. Aya orie. Aya orie. Aya orie. Genda chikoni onyore amatunda.
Aye orie.
Genda chikoni onyore amatunda.
Aye orie.
So inamaanisha nini? So ulikuwa unasema hiyo ayori.
Nilikuwanga yani nilifikiria tu nikapata nimeanza kuimba. Sasa huyo akasema aje, hebu tuipige tuone kama itanini. Sasa ndio huyo akaanza aje, ai huyu jamaa anaweza kuwa anaweza tuletea content zingine. Ndio akaniweka sasa.
Ndio hivyo nyimbo ikahit.
Yeah.
Ukawa superstar huko nyumbani. Na imekusaidia kivyovyote vile? Ama ni kujulikana tu watu sasa wanakutambua?
Ni kujulikana tu hatujaniwi sasa. Hakuna msaada, mtu mwenye amejitolea kuja pia hata school fees nilipiwe hiyo nayo.
Unasoma shule gani?
Iruma.
Iruma. Iko huko huko.
Iko Kisii, eh.
Kisii.
Na school fees ni pesa ngapi?
Inakuanga 1800 per term.
1800?
Yeah. Junior secondary. So sasa unapata mzazi analipa kidogo, zingine hajaweza kulipa juu my siblings wengine wako shule na wao. Anafaa analipa school fees, sasa inakuanga changamoto.
Haya, nimepata ujumbe hapa. Unamwona ule? Ule si ndo producer amewaita? Amesema 1800 per term. Atakulipia term tatu.
Wow, makofi.
Si ni sawa? Acha atakulipia term tatu. Nasema shukran sana, endeleeni kuwa na bidii. Na kwa wale ambao wanawataka huko Kisii, kukiwa na function yoyote, anawapata vipi?
Tuko namba ya chama na hapa mwenye kikundi. Atatusaidia kusoma.
Kukiwa na Bagusi Community Festival, kukiwa na nini nini, watu watafute, unawapatia wapi?
Naam. Kukiwa na event.
Chama changamka basi. Unasema ndio the cutest
Boy Mandawe.
So najitengeza tu. Changamka haraka haraka tu kwa haraka.
Au utatupata tu nini kwa
Angalia huko.
Okay.
Kwa haraka haraka, time mbaya.
Hapo kwa nini namba yangu ndio hii 0711 44 71 04. 0711 44 71 04.
Haya, na imani pia wamepata nambari yenyu. Nyakababa Comics all the way from Kisii, asante sana, mmetuheshimisha pia nyinyi kwa kuja. Mmesikia, mmeambiwa kujeni basi Citizen, naona mmekuja, mmefika, mmesafiri, karibuni sana.
Asante sana.
Na kila la heri.
Asante.
Tupatie performance ya mwisho. Hiyo ya Gen Z, turudie Gen Z. Turudie basi.
Oh.
Kishindo cha majenzi kiliwa kimbiza wabunge, kizindo cha majenzi kiliwa kimbiza wabunge, Wakenya wakiwa upande wetu, ni nani aliye kwake Ruto? Wakenya wakiwa upande wetu, ni nani aliye kwake Ruto? Walipokaribia karibu na bunge, wabunge wakasikia mruzo wa magena, mruzo wa magena kama marisasi, na kumbe walikuwa ni wale majenzi waliojawa hasira mingi.
Nami na mimi nikakaji rizazi.
Nami ni kazi kadiagazi.
Na mimi nikaludiza hiyo diagazi kwa yule aliyeiruza, kwa yule aliyeiruza, kwa yule aliyeiruza.